Maswala niliyoyapa kipaumbele katika eneo bungeni Kajiado ya Kati ni elimu. Kule mimi husema ninapozungumza na wananchi, sio bora tu elimu ila elimu bora. Kwa wale wanafunzi wa shule za msingi wakipata elimu bora, bila shaka hao ni watu wakiweza kufuzu kuingia shule za upili, watakuwa na msingi mzuri na hapo baadaye wakiweza kujiunga na universities, ni chuo kikuu, ni watu pia watakuwa wanaweza kukua, wataweza kujimudu vizuri kimaisha, ni watu wataweza pia kusaidia jamii zao kwa sababu ya elimu bora.
Chuo kikuu. Naam, labda tukiangalia elimu ni lengo namba 4 la malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs ya Umoja wa Mataifa. Sasa hivi utekelezaji wa lengo hilo ambayo ni moja ya kipaumbele chako ukoje katika Kajiado Kati?
Kwa maoni yangu, ninaona tunaendelea vizuri kwa sababu idadi ya wanaofuzu kuingia vyuo, shule za upili imeongezeka. Hii ni ishara ya kwamba tunafanya vizuri.
Naam, labda ukiangalia ni nini imechangia hali kuwa hivyo?
Nitasema ni juhudi mbalimbali, labda kama vita dhidi ya
Ukeketaji.
ukeketaji umesaidia pakubwa kwa sababu wasichana wanaweza kuendelea katika shule za msingi na kuendelea kufuzu kuingia shule ya upili. Pia juhudi za serikali kusaidia kupatia shule chakula inasaidia pia wanafunzi kukuja shuleni. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya juhudi yenye inasaidia.
Naam, labda ukiangalia swala la labda kuna elimu ambayo labda jamii imepata mtazamo tofauti kuhusu umuhimu wa elimu.
Hiyo pia imechangia sana, jamii imeelimishwa umuhimu wa masomo kwa muda mrefu sana na sasa wameona umuhimu wa masomo kwa sababu kwa muda mrefu sasa jamii imeweza kuweka watoto shuleni na kuna wale tayari wamefuzu, wameanza kupata kazi. Kwa hivyo labda kama jirani alichelewa kuweka mtoto shuleni, ameona mtoto wa jirani yake ameweza kumaliza shule, amepata kazi, ameanza kusaidia familia yao. Kwa hivyo pia hiyo imechangia pakubwa.
Naam, labda ukiangalia katika utekelezaji wa lengo hilo namba 4, unaweza sema wewe kama mbunge wa eneo hilo ni mikakati ipi ambayo umeweka ili kufanikisha lengo hilo?
Nimeweka mikakati baadhi kama ujenzi wa madarasa ili kuwezesha wanafunzi wengi kuingia shuleni. Pia kuna sehemu kwa sababu eneo la bunge la Kajiado ya Kati kuna watoto ambao wako mbali sana na shule. Kwa hivyo nimeweza kujenga mabweni ambayo pia imesaidia watoto waliokuwa wakitoka mbali sana kujiunga na shule, na hivyo basi ile muda walikuwa wanatumia kutembea kama ilikuwa inawachosha, sasa wako shuleni wanaendelea kusoma vizuri.
Naam, labda ukiangalia umesema kwamba kiwango cha ambao wanajiandikisha katika shule ya msingi kimeongezeka. Sasa hivi wakifuzu, shule za sekondari zipo zinatosha?
Hazitoshi, na hiyo ni changamoto moja ambayo tunayo na kuwezesha hao wanaofuzu katika shule ya msingi wasikuwe wanaenda kwa shule za Ujirani kama vile kaunti tunazopakana nazo. Kama mjumbe nina tengeza shule mpya sekondari. Sasa hivi nimeanza ujenzi wa shule mbili kwa eneo bunge la Kajiado ya Kati. Kwa hivyo hiyo itaweza kusaidia kuchukua wanafunzi wengi. Na pia kuna zile shule za zamani kama Olkejuado High School. Pia ninaongeza madarasa kwa shule kama hizo na mabweni ili waeze kuchukua wanafunzi wengi.
Naam, labda umetaja moja ya changamoto ambayo ni ama upungufu wa shule za sekondari, lakini ni changamoto zipi zingine ambazo unakabiliana nazo katika utekelezaji wa lengo namba 4?
Ni mengi, hapo mbeleni nilisema ukeketaji, vita dhidi ya ukeketaji umesaidia sana, lakini bado ni changamoto. Unapata bado wazazi wanatafuta mbinu za kuwakeketa wanao, na hii inachangia kurudisha elimu nyuma, kwa sababu pale hao wasichana wakishapitia hiyo ukeketaji, wanajiona kama wamevuka, wamekuwa sasa ni wanajiona kama wanawake.